Hello, hapa nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukasponsor tangazo lako la TikTok na ukapata wateja wengi ambao wataweza kureview na wakaweza kuona kile ambacho unakitangaza. So fuata hatua hizi ambazo nitakuelekeza hapa. Okay. Utaenda kwanza, make sure account yako ni business account. Kwa ambao wafahamu business account inamaanisha ni account ya biashara, kwa sababu utaanza kupost matangazo personal account kwa matangazo ya biashara sometimes ni changamoto, unakuta unapewa warning na vitu kama hivyo, lakini pia sometimes hizo matangazo yako yanaweza sio approved na ile ikawa imeenda hivyo. I think umenielewa. So tunafanyaje? Make sure una change account hiyo business account. Ya, kwa hiyo utakuja huku juu kwenye vidoti vitatu utagusa, then baada ya hapo hivi vimstari vitatu hivyo juu kulia, then baada ya hapo utakuja hapo kwenye sehemu pameandikwa setting and privacy hapa, then utaenda sehemu pameandikwa account. Okay, then utaona hapa switch to personal account. Sasa hapa mimi tayari nipo kwenye business account, kwa hiyo hapo utaambiwa switch to business account. Hii tayari ni business account. Kwa hiyo kama huja kwenye business account utaambiwa hapa switch to business account. I think you are getting me. I think unanipata. Yeah, kwa hiyo uta switch anyway. Okay. So ni kitu ambacho kiko suggested. Then baada ya hapo utarudi sasa kwenye videos ambayo unataka uiboost. Kupost video I think ni rahisi. I think pia una idea. Okay. Tuje hapo kwenye hiki jumlisha hapa. Hapo ndo utapost video. Then itaenda kawaida, utaupload kawaida tu video yako. Ni rahisi. Kwa hiyo uta upload video yako. Then mimi nitatumia ambayo tayari nisha upload sababu ya nitatumia labda nataka ni sponsor labda nataka ni sponsor hii hapa.
Sijaoa mimi uko mzima, ushaelewa?
Okay. Sasa wewe hapo itakuwa ni maybe na platform ya nini, lakini hivyo jinsi ya kusponsor, utasponsor kila video namna hii.
Kule tena.
Okay, then utagusa hivi doti vitatu hapa chini hivi hapa. Utavigusa. Then baada ya hapo uta scroll, utasogeza hivi kwenye hii list ya chini au hizi button za chini, then utaenda sehemu imeandikwa add settings. Make sure unaenda kufanya settings kabla huja sponsor tangazo lako. Okay, utaona hili tayari nilikuwa tayari nishaanza kusponsor.
Sikiliza, mimi nimeoa.
Nenda video nyingine hii hapa. Nitagusa dot tatu, then nitasogea mpaka kwenye nini, nimesema nitagusa dot tatu, alafu nitasogea mpaka sehemu imeandikwa add settings. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kama tangazo lako haijawahi kusponsor basi utaliona lipo hivi. Then baada hapo utagusa sehemu pameandikwa disclose post content, utawasha. Then hapo utagusa your brand au branded content. So unaweza kusema hapa ni your brand au branded content au ukaweka zote, washa hapa hapa na hapa, washa. Then baada ya hapo okay, link campaign, hapa sina campaign, achana nako. Then kuna sehemu imeandikwa add authorization, pawashe, then chagua hata 30 days authorize. Then baada hapo utashuka chini, utaenda hapo kwenye authorization last 30 days, then utagusa extend 30 days. Nimegusa extend, nimeweka 30 days. Kama unataka uweze kuweka 60 ni wewe, lakini 30 days ni wewe authorize. Then baada hapo ndio pameandikwa generate code hapo, video code pending. Okay, then baada hapo kama unakuta umetengeneza tangazo alafu una account yako labda personal, hutaki watu waone, unataka ili iwe tu kwa sponsored tu, hautaki mtu mwingine alione. For instance, unafanya biashara yako, hutaki mwingine ajue kwa watu kwenye account yako. It means utakuja kuiwasha hapa only show in ads. Kwa hiyo watu wako hawatajua kwamba ili umeweza kulisponsor. Umeona?
Kwa hiyo watu wako hawatojua kwamba umesponsor tangazo. This video will only be shown in ads and won't be visible to the public on my profile page. Kwa hiyo video ukitaka ionekane tu kwa watu ambao wanataka watumie hii biashara waiulizie minus watu ambao wapo kwenye account yako, ndio utawasha hapa. Na maisha watu kwenye profile ambayo watu wamekufollow hawezi kuiona hii video. Anyway, sio maana sana. Then utashuka sehemu pameandikwa save. Then nitagusa continue. Tayari, then nitarudi nyuma. Baada ya hapo sasa nitakuja tena kugusa dot tatu. Then nitagusa hapa pameandikwa increase views hapo, kama kuna alama ya moto increase views. Na baada ya hapo sasa utabidi uchague sababu. Sasa kuna more video views, more video views hapa kwenye more video views. Hapo utapata watu wengi ambao wataangalia video yako. Wengi sana, wengi. More followers, kama unahitaji followers utaweka hapo. Unahitaji followers utaweka hapo. Okay. Kama unahitaji profile view, watu ambao wataview profile yako utaweka hapa. Ambao wataview profile yako utaweka hapa. Ehe. Lakini hii ni kwenye boost account. Hapo kama unataka uboost account yako pia itakuwa kubwa. Lakini kama unataka ufanye biashara uuze, basi kuna sehemu utagusa pameandikwa get sales hapa juu. Kuna boost account hapo, kuiboost account yako labda unataka views wengi, followers wengi, profile views wengi, umenipata? Lakini ikitokea sasa unataka utangaze biashara yako, watu waku DM vitu kama hivyo, utagusa pameandikwa get sales, then utagusa more website visit. Na maisha hapa watu wengi ambao watatembelea website yako, ambapo kwenye hii website visit, hii landing page hii hapa link ya website ndio hapa mimi nimeweka. Kwa hiyo kwenye kuedit naweza nikaenda kutafuta linki, na mara nyingi unaweza kuweka wa link. Wa link ni link ambayo mtu akigusa anampeleka WhatsApp. So kama una sponsor ni vizuri mtu akigusa ile link mlete WhatsApp umalizane nayo, na huko hakuna ban kwa sababu utatengeneza wa link. So nitatoka, nitaingia Google Chrome, nitaandika wa link, nita search, then nashuka naenda kwenye how to, naenda kwenye create WhatsApp links, nitagusa hapo, then nitaweka namba ya simu, na hii ndio iwe namba yangu ya WhatsApp. Then hapa habari, naomba maelekezo kuhusu Everlast Agency, au habari Nedi, naomba maelekezo kuhusu Everlast, au naomba maelekezo kuhusu, naomba maelekezo, nategemea sasa. Then baada hapo utagusa generate my link, then nitakuja kugusa hapa imeandikwa copy. Nitakuwa tena nimesha copy wa link yangu, nitarudi huku. Kwa hiyo huku na nitakuja nitaichange, nitaweka ile wa link hii ambayo mtu akiigusa nita save. Tayari ndio inaonekana. Then ile button iitwaje? Nitaiweka button yangu labda iitwe, labda niite labda hapa learn more, sign up, contact us. Hii neno kidogo watu wanalielewa. Contact us amesha wasiliana nasi. Then baada ya hapo utagusa save. Okay, then hiyo ndio namna ya kufanya mauzo. Amesha mtu atagusa hiyo link itamleta WhatsApp. He. Sasa kabla niingie kwenye budget, nishakuelekeza ku boost account, get sales, lakini pia kuna ya tatu ambayo hii ya tatu ni ku get leads. Sasa kwenye ku get leads hapa ni kupata watu wengi ambao watakufuata. Hii sell kuuza, unaweza kuweka link ya website hapa, ukaweka link ya maelezo, link ya nini. Kwenye get leads hapa ni upate labda message nyingi ambazo watu wataku DM. For instance, upate message nyingi za TikTok, na watu wataku DM TikTok. Hii ipoje, hii ipoje, wasije WhatsApp. Ni hapa. Kwenye utaweka more messages, basi na maisha watu hawa wataku DM huku huku TikTok. Lakini pia ukitaka watu wapige simu, utagusa hapa get more calls.
Wapige simu waulize wafanye nini. So upate watu ambao watafuatilia hiyo kitu ambacho unakitaka. Are you getting me? So kama ni sales it's okay, kama ni reels utaweza kuweka more messages na maisha ya watu wasije WhatsApp waje huku TikTok kuchat nao. So hapo ni maamuzi yako. So kama utatumia Get Sales utaweka tu link namna hiyo, lakini Get Sales pia ni nzuri kwa sababu atakuja WhatsApp atakurahisishia kuingia TikTok sasa. Okay, then baada ya hapo custom audience yangu naweza nikabadilisha nikachagua watu ambao mimi nawataka ambao wataangalia. Mimi nataka labda sitaki kila mtu aangalie, labda nataka niangalie watu ambao nitaangalia watu gani ambao wanaweza watu ambao wanaangalia vitu vya finance, watu wanapendaga habari za michezo michezo, business services hivyo. Lakini pia kama unaona hauwezi kukadiria tangazo lako liende kwa mtu gani, basi unaweza ukaiacha kama ilivyo. Lakini pia kuna budget. Hapa budget ni mfuko wako sasa. Mfano kwa siku moja hapa juu wanakuambia kwamba kama utatumia shilingi 9600 kwa siku utaweza kupata wateja ambao wataku-DM WhatsApp hadi 1600 kwa siku. Ukiipunguza mwisho pia itapungua, angalau utakuwa na kisuzungusha hiki. Hapa nimeweka 1500. Kama nitatumia 1500, basi nitapata clicks kuanzia 14 mpaka 253 ambao wataku-DM. I think unanipata. Kwa hiyo nikiongeza labda nikasema nataka niweke 10,000, tuende 10,000, naweza nikagusa kipeni nikaedit hapa, nikafuta, nikaweka 10,000 labda 10,000. Nimeconfirm 10,000 kwa siku naweza nikapata hadi watu 1600. So ni wewe. Yeah, so mimi nitaweka labda kama mimi naanza bwana, mimi nasema labda nataka niweke 2000. Sitaki, sina hela nyingi ya kuweka kwanza. Nasema nataka niweke 5,000 kwa kwanza, sio mbaya. Okay, then naangalia huku wananiambia nitapata hadi message 846 WhatsApp. Kwa sababu hii kumbuka tagusa link. Hapo naongelea watu ambao watagusa link yangu. So kama ni shilingi 5,000 hivi. So nitakuja. Okay, then ngoja niongeze budget kwa sababu nilikuwa na balance kangu. Sasa sitaki kusponsor video. Labda 50,000 confirm. Ehe. Sasa kama ulikuwa na balance yako unayo. Kama ulikuwa na balance yako unayo, basi jua utaiona kwenye price deduction ni your promote balance, coin balance hapa, ambayo kwenye coin balance kuna 3500. Kwa hiyo inamaanisha kama hauna lazima ulicharge, na kulicharge unagusa pale palipoandikwa recharge. Alafu nitaangalia je, coin ngapi zinahitajika? Je, tuangalie. Mfano nikasponsor 4000. Tena tu 4000. Confirm. Okay. Kwa hiyo kama nina uwezo kwa sababu nina balance, nitagusa tu start na nitasubiri review, itakaa chap, itakaa kwenye itakuwa sponsored, itaenda kwa watu wengi na wataku-DM WhatsApp. Ehe, ikitokea sasa una balance ndio utalicharge, labda niweke pesa ambayo haitoshi 6,000. Confirm. Bado ninayo hii hela. Ngoja tuweke tena 7,000. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kurecharge. Bado hii balance ninayo. Anyway, tuweke lux 10,000. Ehe, kwa hiyo mpaka ifike 10,000 imepelea 75. So kama wewe hauna balance kabisa, hata kama ukiweka 3,000 watakwambia hapa kwamba si price details, kitu ambacho unatakiwa ununue, unabidi ununue coin ngapi. Hapo nimeambiwa ununue coin 75 ambazo nazo hazitoshi ku sponsor hii tangazo. Kwanza gusa hapa recharge na 70 75. So utanunua 70 na 75. Nitaanza kununua 70 2900, alafu 5 5 2210.
So nitanunua hii, nita recharge, nitachagua, then nita recharge, then nitagusa tap. Nitakitap tu hapa tayari ile inaingia ndio kwenye account, kwenye Mastercard yako ingia hapa. Kama hujui kutengeneza Mastercard, basi kutengeneza Mastercard, for instance Mastercard ni rahisi sana. Kama Tigo unapiga tu, unaenda kama unatumia app, unaenda pale kwenye kadi, unaenda gusa tengeneza kadi ya siku 90, umemaliza. Ehe, sasa utanunua. Ukishanunua hii inakuja kusoma hapa. Then baada ya hapo umeambiwa 75, unakuja tena kununua hii ya 5 pia una recharge. Ndio baada ya hapo utagusa start. Kwa mfano sasa kama nikiweka ambayo inatosha budget ambayo ninayo. Na mwanzo kusponsor huku ni kuanzia 1500. Ngoja niweke labda 2000 ambayo ninayo. Okay. Nitagusa tu start. Kwa hiyo utakuta tayari nitagusa hapo kwenye start. Nigusa start tayari tangazo langu litaenda viral kwa watu wengi. Hivyo ndio jinsi ya kuweza kusponsor. Ni rahisi sana. TikTok pia ina wateja wengi, kama utachukulia serious basi itakupatia
Sijaoa mimi uko.
hizi nyingi. Kuna mimi moja nimesponsor wana viewers 6,000 na ngapi.
'Cause you can make me beg for love.
So
Oh, your lips and love your whole body.
kikubwa ni kuamini, lakini pia kufanya investment nzuri kwenye kutafuta wateja, kwa sababu kama utatoa kama 5,000 10,000 alafu ikakuletea wateja kama 20 30, ni zaidi ya hiyo pesa ambayo umeitumia. So tutumie pesa tupate pesa zaidi. It's Mentor Nedi hapa, si wote top.